Well, miongoni mwa ishu ambazo zilitikisa sana kwa siku ya jana, lakini hata leo nimeona watu wanazidi kuzungumzia ni kuhusiana na ile ishu ya wake wenza. Namzungumzia Darleen pamoja na mke mwenzie ambaye ni mkubwa Sabra, Mama the Brand, lakini pia na mume wao ambaye ni Isihaka Mtoro. Unafahamu ishu ilipoanzia, kwa maana ya kwamba tulimuona Darleen alituambia kwamba ilifikia hatua mpaka wakaonyeshana mahali ambapo walitakiwa wazikwe wote, lakini wapi? Watu sasa wakaitafsiri ile kuona kwamba hapa hakuna kitu tena, kwa maana ya kwamba tayari wameachana. Lakini pia kwa upande mwingine, unajua ile ngoma ya Zuchu nayo imezua mambo. Yaani ile ngoma bana, nahisi imeleta chachu ya hawa watu kuendelea kujibizana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu aliposti Queen Darleen akasema kwamba ni kwa sababu tu jezi ameshaivua, ila light kama angekuwa bado yuko na jezi alafu bado yuko uwanjani, nahisi hii ngoma ingemkoma sana, kwa sababu pale Zuchu alielezea kwa habari ya nyumba ndogo ama mke mdogo, alafu yeye Darleen alikuwa pale ni kama mke mdogo, unajua mke mkubwa alikuwa Sabra, na ndio maana mengi sana yalikuwa yakitokea. Lakini kwa upande mwingine, issue ambayo ilizua gumzo zaidi ni kuhusiana na ile video ambayo mke mkubwa ambaye Sabra pamoja na Isihaka walikuwa wameiposti wakiimba taarabu mule. Unaona, alafu Sabra akasema jamani, mume wangu naye anapenda sana taarabu, yani muimba taarabu. Ile kitu alikuja nayo akaizungumzia Mange Kimambi, nitakukumbusha baadaye japokuwa nilikusogezea hiyo story. Kwa hiyo pressure imekuwa nyingi sana, ama reaction imekuwa ni nyingi sana kwenda kwa watu hawa, mpaka Isihaka sasa mume wa hawa watu ambaye kwa sasa hivi tunaamini kwamba ni mume wa Sabra tu, kwa sababu kutokana na yote ambayo yametokea watu na inabidi tuamini kwamba japokuwa mwenyewe Darleen hajatuthibitishia wala Isihaka mwenyewe hajatuthibitishia, mara nyingi sana huwa wanaficha ficha, lakini ni dhahiri kabisa kwa anayeonekana ni kwamba hakuna tena ndoa kati ya Isihaka pamoja na Queen Darleen. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kuingilia kati haya yote yanayotokea kwa kusema kwamba yani huu wote unaoendelea ni wivu tu. Hebu basi na nyie muingie kwenye ndoa, muolewe, alafu waume zenu wawaposti basi ili roho zenu zitulie, kwa maana kwamba akifanya yeye hiki anaonekana amekosea. Kwa sababu kipindi hiki cha kati kumeonekana posti nyingi sana Isihaka anazoziposti ama bata nyingi sana anazokula, yuko busy sana na mke mkubwa ambaye ni Sabra. Mara yani ni zamani sana tumemiss kumuona Isihaka pamoja na Darleen, unaona. Sasa watu wakawa wanajiuliza hivi ni kitu gani kinachoendelea, wakati awali kila wanapoenda ni Isihaka yuko na Darleen, Isihaka na Darleen, mpaka watu wakawa wanasema jamani, jamani, mbona Isihaka na Darleen wapo hivi jamani, vipi kuhusiana na mke mkubwa? Lakini mara tu baada ya mke mkubwa kupata mtoto ama Sabra kupata mtoto, tukaona jeshi limehamia kule. Unaona, mahaba yakahamishiwa kule, kila kitu kikawa kule, gumzo ndo likaanzia hapo. Na mke mkubwa amekuwa akijiachia sana na Isihaka, jambo ambalo watu wanasema ni kama anamlipizia nani? Anamlipizia mwenzake, anamlipizia Darleen. Na ndo kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi siku ile ambayo aliwaposti na kuzungumzia ama kuingilia kati hii issue ambayo inaendelea sasa hivi. Sasa alichokifanya mume mtu, sasa alichokifanya yeye Isihaka ameenda kwenye Insta story yake baada ya kuona sasa mambo yanazidi kuwa mengi, alafu kuna kitu akakiandika pale kupitia Insta story yake. Akaandika kwamba sasa mie kuwaposti wake zangu wengine eti roho zinawauma jamani, basi fanyeni muolewe ili waume zenu na wao wawaposti. Alafu akaweka kivimoji vya kucheka. Anamaanisha kwamba hayo yote anayoyafanya kipindi kile alivyokuwa anafanya na Darleen watu walikuwa hawaongei wala nini, ila sasa hivi anayafanya kwa Sabra watu wanaanza kuongea, roho zinakuwa zinawauma, wivu unakuwa unawajaa. Basi na nyie na wao wafanye nini? Waolewe basi kwa na wao wapostiwe ili hizi kelele ziishe. Kwa maana kwamba hiyo posti yake sasa ni kama amemaanisha design fulani hivi, watu wanaona gani sawa watu walivyokuwa na mposti Queen Darleen mara kwa mara. Walikuwa hawaoni, yani walikuwa hawaoni upande wa Sabra alikuwa anaumia kiasi gani, alikuwa anavumilia mengi kiasi gani. Kwa hiyo akimposti Sabra roho zinakuwa zinawauma. Ina maana hapa ni dhahiri kabisa kwamba huenda upendo umezidi kunoga sasa kwa Sabra, kwa sababu labda amepata mtoto ama ni vipi, ama kwa kuwa tayari wameshaachana kule, lakini hatuelewi. Lakini baada ya mume kufanya hiki ama kuposti hiki, watu wengi sana wameingilia hii issue kati, unaona, na kusema kwamba da, kweli huyu mtu ni wa mitandao. Kama ugomvi ni wa wake, kwa nini wewe uingilie kati? Si ungenyamaza tu. Kwanza kile kitendo cha yeye kujirekodi kuimba ile taarabu, na unaona kabisa taarabu ni issue za mafumbo mafumbo, ni kitu ambacho watu hawakukipenda. Na ndio tunarudi kwenye ujumbe ule wa Mange Kimambi kueleza kwamba huyu mwanaume kweli kabisa Hakupaswa kufanya kile anachokifanya, kwa sababu Mange alijaribu kwenda pande zote zote, yani kubezi pande zote zote, lakini alimlaumu sana Isiaka kwa maana kwamba yote aliyokuwa anayafanya Queen Darleen ni kama design fulani hivi Isiaka alitoa ruhusa kwamba fanya, na ndio maana walikuwa wanamkomesha sana yule mke mkubwa. Na bila shaka hata hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Sabra ni kwamba hata mume wake pia anafurahishwa na haya yanayoendelea. Endapo mume angekuwa hapendi, anakaripia kwamba hapana, mpendane, msiwe watu wa mitandao sana, msifanye nini mitandaoni nini, wangenyamaza, kwa sababu mimi naamini kwamba mwanaume anasikilizwa sana, unaona. Lakini ndo hivyo amewaacha, na ndo mpaka sasa hivi ameungana na mke mkubwa kuendeleza mashambulizi, ama ni kwamba kama kulipiza fulani hivi, japokuwa anasema, japokuwa kwenye posti yake amemani hajaenda ule upande kabisa kuzidisha kwamba kutuaminisha kwamba ni kweli hayupo kwenye mahusiano na Darleen. Kitu alichokisema tu ni kwamba alivyokuwa anamposti Darleen watu walinyamaza, ila akimposti yeye, akiposti wake zake hivi ama akimposti Sabra, watu wanakuwa wanaongea ongea. Kwa hiyo kweli kabisa tujui kinachoendelea, lakini kitendo cha huyu kuingilia kati hapa limewapa watu wengine picha nyingine zaidi kwa kusema kwamba huyu naye huenda ana lake jambo au ama huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kweli kabisa kati yao, kwa sababu basi angeweza kunyamaza tu mengine yapite, ama kama ni ugomvi wakati ya wake basi ungeendelea tu kuwa mke mwenza, I mean kuwa kwa wake wenza ama mke mkubwa na mke mdogo, kuliko yeye mwanaume kuingilia kati. Naonekana kabisa haya yote ambayo anayafanya yeye mwenyewe anapenda kitu ambacho anakifanya Sabra, yeye mwenyewe ameridhika nacho, mafumbo yote ama vyovyote vile anavyovifanya na taarabu zake, lakini vyote alivyokuwa anavifanya Darleen yeye pia alikuwa amemruhusu kuvifanya, kama vile ambavyo Mange Kimambi anasema, kwa sababu hapa kutokana na hiyo posti yake anajieleza kabisa kwamba yeye kwa posti wake zake wengine eti roho zinawauma, basi fanyeni hivyo, yani kwamba yani ili na nyie mridhike, unaona, kwa maana ya kwamba yani anavyofanya hivyo, alivyokuwa anamposti, yani kwamba watu wanaonaga sawa the way alivyokuwa anakula bata sana ama alivyokuwa anamposti sana ama yupo karibu sana na Queen, japokuwa sawa watu wachache, yani wachache sana walikuwa wanajiuliza na walikuwa wanamlaumu sana Queen ama Isiaka na kuzani kama Queen ameenda kuharibu ile ndoa ya watu, sababu ni kweli tangu Queen Darleen aolewe pale, sawa, unaweza ukasema labda ndoa mpya sasa hivi, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo tulivyoona mwanaume ni kama ndo anahamishwa mazima, na ndio maana watu kuna muda mwingine walikuwa hamuelewi kabisa Isiaka na kumtupia maneno Queen na kumwambia kabisa hivi unavyofanya kwa mke mwenzako sio vizuri, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo, na sasa hivi mpira umerudi kwa kipa. Kwa hiyo ni kama watu wanasema ni malipo ni hapa hapa duniani, kwa maana kwamba uliokuwa unamfanyia mwenzako sasa hivi anakurudia wewe, na ndio maana hawa wanakuwa wanatamba kama ambavyo wewe ulivyokuwa unamtambia kipindi kile, na ndicho anachokifanya sasa hivi. Anyway, hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini one day na naamini kwamba watakuja kuzungumza yote ambayo yapo, kwa sababu huwa vinahisiwa na huwa vinazungumzwa sana, lakini ukweli wa mambo mara nyingi sana huwa wanaujua wahusika. Kwa hiyo naamini kwamba ipo siku Darleen atakuja kuzungumza, ipo siku naye Isaka atakuja kuzungumza, tutapata kufahamu ukweli wote. Lakini sasa hivi kutokana na posti ambazo anaziachia sana Darleen, inazidi kutuaminisha kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini ukaribu ambao ameonyesha Isaka na mke mkubwa sasa hivi, kumsahau kabisa mke mdogo ambaye ni Darleen, ndio kitu ambacho pia kinaweka mashaka kwa watu wengi sana kuhisi labda huenda hapa hamna kitu ambacho kinaendelea. Anyway, kwako wewe, kwa Isaka kufanya kitu kama hiki, unahisi ni jambo sahihi au yeye angepaswa kuonyesha mfano bora kwa wake zake, kwa maana kwamba angeweza kuwanyamazisha ama kuwashauri waachane na mitandao kabisa ili watu wasijue kitu ambacho kinaendelea, kuliko yeye kuingilia huu ugomvi na kuzungumza hilo ambalo amelizungumza kwamba yeye naye ni mtu wa mitandao au anapenda namna ambavyo Sabra kitu ambacho anakifanya. Tutadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.